Ambazo ni ligi za kitaifa, wazungu wanaita elite leagues, ligi ya Championship na ligi ya League One ambazo zamani ilikuwa inaita daraja la kwanza na la pili. Kwa hiyo katika package yetu hii inaongeza na inashuka huko chini kwenye ligi hizo mbili ambazo zilikuwa kama watoto yatima. Asanteni sana NBC. Toka tuliposaini mkataba wa udhamini wa ligi ya NBC mwaka 2021, kumekuwa na matokeo chanya sana katika soka letu la Tanzania. Nadhani mmeona tumepanda viwango, sasa hivi ni ligi ya 5 Afrika. Thamani ya vilabu vyetu na ligi yenyewe imeongezeka kwa kiasi kikubwa, si tu kwa swala la fedha, bali pia kwa miundombinu, mabenchi ya ufundi, ubora wa wachezaji waliosajiliwa na mambo mengi. Kama mnavyoona sasa hivi mashindano hayo tunacheza usiku. Mara ya mwisho kucheza usiku uwanja wa Mkwakwani ilikuwa miaka ya nyuma kidogo, nakumbuka ilikuwa form 3 na ilikuwa ni mechi ya Coastal Union na Majimaji. Wenyewe chukueni kwamba ni muda gani mpaka leo sasa hivi Mkwakwani tunacheza usiku. Lakini vile vile tunacheza usiku Dodoma, tunacheza usiku Kaitaba, tunacheza usiku Ruangwa kule uwanja wa Majaliwa. Na pia ni matarajio yetu kwamba tunavyoendelea viwanja vingine navyo vitakuwepo, hasa vyenye timu za ligi kuu, tutahakikisha kuwa tunaingiza thamani. Uwekezaji huu umewezesha kuvipunguzia vilabu kiasi kikubwa gharama za uendeshaji na hivyo kutoa fursa ya kuwekeza kwenye maeneo mengine kama usajili wa wachezaji na makocha, viwanja vya mazoezi, hivyo kuongeza ufanisi na ubora wa ligi yetu. Sasa ni nadra sana kusikia timu imeshindwa kufika eneo la mechi kwa kukosa usafiri, lakini pia mechi zetu zimekuwa na ushindani tofauti na awali. Pili, katika kipindi hiki tumeshuhudia mafanikio makubwa klabu zetu hususani Yanga na Simba katika mashindano ya kimataifa, ambapo vilabu vyetu vimeonyesha uwezo wa kukabiliana na vilabu bora Afrika. Kwa hiyo na sisi pia ni bora. Mafanikio haya ikiwemo klabu ya Yanga kuingia fainali ya CAF ni thibitisho ubora wa ligi yetu. Ubora wa ligi yetu unaakisiwa na mafanikio ya timu zetu kimataifa. Ndugu wageni waalikwa, tunapozungumzia mafanikio ya udhamini huu wa NBC, ni lazima pia tuzungumze kuwa ligi yetu, yaani NBC Premier League, sasa inatambuliwa kama ligi 5 bora barani Afrika. Hongereni sote. Jambo moja tunalojivunia kwa uwekezaji huu ni kuweza kuungana na benki ya NBC na kampuni washirika wa bima kutoa bima za afya na maisha kwa wachezaji wetu yao ya ufundi pamoja na familia. Afya za wachezaji ni kipaumbele kwetu, hivyo bima hizi ni moja ya mafanikio makubwa sana kwetu. Asanteni na hongereni sana. Napongeza pia juhudi za benki ya NBC katika kutoa mikopo ya mabasi kwa vilabu ili kuwapunguzia adha ya usafiri. Naambiwa tayari vilabu vitatu vimeshapata mabasi hayo na hivi punde Coastal Union watapata basi lao. Ndugu waalikwa, ninao furaha kuwajulisha kuwa kutokana na mafanikio haya, bodi ya TFF imeridhia kuongeza mkataba wa udhamini wa ligi kuu ya NBC, yaani NBC Premier League, kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia leo. TFF haina shaka na commitment ya benki ya NBC katika kuendeleza soka letu, ikiwa ni sehemu ya uwekezaji wao kwa jamii. Makubaliano yetu mapya yamehusisha baadhi ya vipengele vifuatavyo: kuongeza mkataba kwa muda wa miaka 5 kuanzia leo, kuanzia msimu huu wa 2023 mpaka 24 mpaka 27 28. Uwekezaji wa jumla wa kiasi cha shilingi na taifa naming right kwa product ambao NBC watatupa. Kwa hiyo watakapotupa tutaitangaza rasmi ligi yetu ya Championship. Hatuwezi kuita NBC Championship kwa sababu tayari kuna product kwa kaka zao. Kwa hiyo tunaangalia wana product nyingi watatupatia. Lakini pia udhamini wa sehemu kubwa utakaoenda kwenye ligi kuu Utakuwa kwenye uwekezaji hasa kwenye timu za vijana. Sisi timu za vijana kuanzia msimu ujao under 20 itachezwa kwa msimu wa ligi nyumbani na ugenini kutokana na uwezeshaji ambao tutapewa na NBC. Hii jinsi tunavyocheza tournament kama tulivyocheza mwaka huu, tutacheza under 17. Kwa hiyo mnaona NBC wametupa udhamini. Lakini katika package hiyo hiyo sisi internally tutakaa na zetu wa bodi ya ligi, tutapeleka pia kiasi cha hela kwenye ligi 1. Kwa hiyo ile ligi ya under 20 tulikuwa tunaita Uhai, katikati hapa kabaki inaitwa tu under 20. NBC anasema bana itaitwa NBC Youth League. Kwa hiyo maboresho ambayo yanakuja kwa udhamini huu ambao umeonyeshwa hapo kwa zaidi ya bilioni 32. Ndugu wageni waalikwa, kupitia uboreshaji wa udhamini huu tumeweka mipango imara ya kuwekeza katika soka la vijana, ligi daraja la kwanza, Championship, ligi 1, ili kuibua vipaji na kujenga daraja kati ya soka la msingi na soka la kulipwa. Tunaamini kuwa hili litaongeza ufanisi na kukuza mazingira ya ushindani na kuleta matokeo chanya kwa timu zetu za taifa. Ndugu wageni waalikwa, kabla ya kumaliza hotuba yangu, napenda kutoa rai zifuatazo. Heshima kwa haki za mdhamini. Naomba nitoe karipio kali kwa vilabu na wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine wanahujumu au watahujumu haki za mdhamini kwa kuwafaidisha washindani wake wa kibiashara kwa maslahi binafsi. Pamoja na bodi ya ligi, hatutavumilia tena kuona haki za kimkataba za mdhamini inakiukwa. Hatua kali zitachukuliwa kwa yote anayehusisha wapinzani wa biashara wa mdhamini kujinufaisha na ligi kuu na ile ya Championship. Ni jukumu letu kulinda maslahi ya mdhamini. Hatutavumilia tena migongano ya kimaslahi na ujanja ujanja wa aina yote katika soka la Tanzania na ligi zetu. Ujio wa NBC katika Championship, natambua kuwa kwa kipindi kirefu kuwa ligi ya daraja la kwanza, yani Championship, imekuwa ikikabiliwa na ukata, hivyo kukosa ufanisi na hamasa. Hivyo basi kupitia kwa ufadhili huu utapeleka ligi ya kwanza kuwa bora, na tunategemea kuona ufanisi na ushindani wa hali ya juu ili ligi hii sasa iwe daraja la vipaji na ushindani. Vivyo natumia fursa hii kualika wadhamini wengine ambao hawana mgongano wa kimaslahi na benki ya NBC kuunga mkono ligi hii. Karibuni sana, na niwaambie hamtajuta kama ambavyo NBC hajuti. Ndugu wageni waalikwa, nimalize kwa kueleza shukrani zangu za dhati kwa mdhamini wetu NBC kwa imani yao kwetu. Uwekezaji huu mkubwa ni imani katika dira yetu ya kufanya mchezo huo kuwa zaidi ya burudani, bali jukwaa la ajira, uwezeshaji kiuchumi, kiungo muhimu kwa maendeleo ya taifa. Salamu za pekee pia kwa serikali yetu kuendelea kutoa motisha kwa wachezaji wetu na kuunga mkono katika juhudi za kuleta mabadiliko ya kweli kwenye soka. Lakini pia mmemsikia mama siku ile alipokuwa Ikulu amesema atawaangalia kwa jicho jema wote ambao wanawekeza kwenye mpira. Siku ile ambayo alialika Yanga kwa kuwapongeza kuweza kufika fainali na kuweza kushinda mechi ya fainali na kukosa kombe kikanuni. Nawashukuru pia wachezaji wa mashabiki wa viongozi wa vilabu na waandishi wa habari kwa kujitoa kwao kuendeleza soka letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu ubariki mpira wa Tanzania. Asanteni sana.